Asante. Mimi naitwa Mhandisi Dr. Richard Joseph Masika, ni mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuwateua wajumbe wa baraza ambao wana uzoefu mkubwa na vile vile wana weledi mkubwa katika maeneo yao ya kazi na pia katika taaluma zao. Uteuzi wao umekuja katika kipindi kizuri sana kwa sababu taasisi yetu iko katika kufanya mambo matatu makubwa. La kwanza ni kuongeza udahili, la pili kuongeza ubora wa mafunzo tunayoyatoa, ili mafunzo tunayoyatoa yawe yasiwe ni academic training, ila iwe ni professional training. Na vile vile upande mwingine ni mashirikiano, kujenga mashirikiano na viwanda pamoja na wadau wengine wa chuo na wadau wengine wa taasisi, na pia kuimarisha miundombinu yetu pamoja na ufundishaji na uelimishaji ili tuweze kuwa zana mojawapo muhimu ya kusaidia serikali katika kutekeleza mageuzi na mabadiliko makubwa ya elimu ambayo sasa hivi yameshaanza kutekelezwa na hasa yanayoweka msisitizo kwenye elimu ya amali. Sasa siku ya leo tumefika hapa, tumejionea wenyewe yale yanayoendelea na tumepata fursa ya kutembelea na kuzungumza na kuona yale ambayo wanafunzi wanayafanya. Na katika mahojiano ambayo tumeyafanya na wanafunzi wenyewe ni mashahidi kabisa, wamesema kwamba tangu wamefika hapa mtizamo wao kuhusiana na elimu na mafunzo ya ufundi imebadilika sana, kwa sababu wameona kwamba wanatumia kwanza ile taaluma yao ya awali waliokuwa nayo katika kujifunza wanayojifunza, lakini yale wanayoyafanya wanapojifunza kwa vitendo wanatengeneza products, na hizo products hasa zile za ngozi wameshaanza tayari kuziuza, kwa mfano sandals, mikanda, mikoba ya ngozi na kadhalika, vitu ambavyo vimeshaanza kuwapatia kipato pamoja na kwamba ni wanafunzi. Wale wengine ambao wako kwenye upande wa textile design na kwenye mambo ya batiks, nao wanafanya vitu vizuri tu ambavyo ni vinaongeza ubora. Tumefurahi sana kuona kwamba kati ya wanafunzi walioko hapa pia wapo wanafunzi kutoka kwenye taifa la jirani, taifa la Kenya, ambao nao pia wako hapa kujifunza. Maanake ni kwamba inadhihirisha kuwa elimu inayotolewa hapa ni elimu ambayo ina ubora na inatambulika kimataifa. Ndio sababu hata kutoka taifa la jirani wamekuja hapa na wako wanajifunza katika programu yetu hii hapa ya mafunzo ya ngozi pamoja na elimu ya fashion kwenye ngozi, fashion design na taaluma nyinginezo ambazo zinaendana na hilo.
Katika kozi hii hapa tumeweza kujifunza vitu vingi kama kutengeneza viatu, sendo na kila aina ya viatu, sio kwa maana kutengeneza, kwa maana kuna viatu vya, kuna dabi, kuna slip on, kuna nini. Tumeweza kujifunza kutoka kwa walimu wetu, kupata knowledge nyingi kutoka kwao. Na cha pili tena tumeweza kujifunza tena knowledge ya kuweza kutengeneza mabegi, sendo na mikanda, pia wallets. Yes, vitu kama hivyo vingi sana. Na katika matazamio yetu katika kutengeneza hivi na kupata hii kozi, mawazo yetu sio kwa kuajiriwa. Muda mwingine kuajiriwa ni kama extra. Kwa maana hii hapa ni kozi ambayo inatusaidia sisi wanafunzi wote na wenzangu wote hapa kuweza hata kujiajiri tukitoka hapa DIT. Kwa maana malengo yetu sio kufocus kwenye kuajiriwa serikalini. Hapana. Ni kwenda kujiajiri wenyewe na kuajiri na kuwapa ajira wenzetu ambao wako mtaani ambao bado hawajakuwa educated, wengine washakuwa educated. Kwa ni hivyo.